Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Leo hii bwana, nataka tuzungumzie leo tunakuletea ubuyu wapo unaohusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hapa si mwingine bali ni Bi Sandra, ambapo katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi anaonekana kuwa na ile tabia ambayo alikuwa nayo mama wa mtoto wa watoto wawili wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Zarina Hassani ama Zari the Boss Lady. Sasa ule ugonjwa wa show off, yani kujionyesha na kuringishia, hususan vitu kama vile magari ya kifahari ambayo anadaiwa kuwa nayo mama, ambayo inadaiwa kwamba tabia hiyo anayo mama mjasiriamali wa watoto wawili wa Diamond Platnumz, yani Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Ni kwamba umehamia sasa kwa mama wa star wa Bongo Flava Nasibu Abduli Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Mama Dangote. Sasa Zari ambaye amezaa watoto wawili na Diamond Platnumz ni kwamba amekuwa akisifika kwa kutupia picha mitandaoni akipozi na magari makali. Ilielezwa kuwa huwa analenga kuwarusha roho mahasimu wake. Kama wewe ni mtu wa kutembelea sana mitandao ya kijamii hususan Instagram, ni kwamba Zari ana tabia ya kuposti sana akiwa na magari fulani hivi classic kama vile Ferrari, Maserati, Rolls Royce, Lamborghini, G-Wagon na magari mengine makali makali kama hayo. Lengo ni kuonyesha tu kwamba anaishi lifestyle fulani hivi ya kuball, mambo mazuri, anamiliki vitu kibao kama hivyo. Hicho kitu ndo kinaitwa show off, ambayo hiyo ni tabia ambayo inafahamika kabisa kwamba anayo Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. So kwa upande mwingine ni kwamba sasa issue hiyo ni kwamba imehamia kwa Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote, ambaye na yeye pia siku hizi siku kadhaa amekuwa akitupia picha za magari ya kifahari yanayomilikiwa na familia yake. Mama Dangote naye inasemekana kuwa amekuwa akifanya hivyo kama sehemu ya kuwaziba midomo wanaozusha mambo mengi kuhusiana na familia yake. Sasa kwa sasa hivi ni kwamba Mama Dangote sio yule wa zamani anayeonekana aliyeonekana kutoka familia isiyokuwa vizuri kipesa, ambapo sasa hivi ni kwamba anakomoa bwana. Baada ya mwanae kupata utajiri, basi ni kwamba Mama Dangote na Mondi wamekuwa bega kwa bega tangu star huyo alipoanza kupata umaarufu yapata ni miaka 10 iliyopita hadi sasa hivi. Sasa kama ilivyokuwa kwa Zari, ni kwamba maisha bomba ya Mama Dangote ya sasa hivi ni kwamba yamekuwa yakiibua gumzo, huku wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram wakiwa wakimtaka kumshukuru na kuomba asife mapema ili aendelee kufaidi vinono vya mwanae. So kuhusiana na swala hilo bwana, hamna kitu kizuri kama pale unapofanikiwa alafu familia yako hususan mama yako anafaidi vile vitu ambavyo wewe umevichuma. Hicho ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kuhusiana na swala hili la kwamba Mama Dangote watu wanavyomwombea asife mapema kwa ajili ili aendelee kufaidi, insha Allah, basi na iwe hivyo. Sasa basi kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ni kwamba amekuwa akitupia picha na video zikimuonyesha akila bata babu kubwa ndani ya jumba la kifahari la mwanae. Baadhi ya magari ambayo yamekuwa akiyatupia na kuyaonyesha ni kwa kiasi gani mwanae huyo analaza mamilioni ya shilingi kwenye maegesho yake, na pia pamoja na BMW X6, magari matatu aina ya Toyota Land Cruiser V8, Toyota Noah, Toyota RAV4 na magari mengine kibao ambayo yako pale kwa Diamond Platnumz. Kwa upande wa Zari sasa ni kwamba amekuwa akilingisha au akishow off magari ya kifahari zaidi kama vile Lamborghini Gallardo, BMW 2006, Saila 2008, Audi Q7 2010, Hummer H2, Range Rover Sport, Toyota Land Cruiser V8, Maserati, Ferrari and Rolls Royce. So hayo ni magari ambayo babu kubwa kweli kweli ambayo Zari the Boss Lady yeye huwa ana show off. Kwa upande mwingine ni kwamba Mama Dangote naye anaanza kujibu yale mambo ambayo yanafanyika na mwanadada huyo Zari the Boss Lady. Sasa katika ripoti ya Forbes mwaka huu ni kwamba Diamond Platnumz ametajwa kuwa na utajiri ambao unafikia shilingi bilioni Ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 3 kutokea bilioni 8 alizokuwa nazo mwaka jana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana Diamond Platnumz sasa hivi ana utajiri huo niliyokutajia hapo. Hiyo ni habari ya kwanza kabisa, au ni tuseme tu ni update ya kwanza niliyotaka nikusogezee. Update nyingine bwana ni kwamba hii hapa inahusiana na moja kati ya mameneja wakubwa wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia si mwingine bali ni Hamisi Tale Tale anayefahamika kwa jina la Babu Tale. Sasa kitu ambacho amekifanya Babu Tale ni kwamba Babu Tale bwana amefichua kwa nini tuseme kwamba amefichua siri ambazo zinafanya Wasafi, yani Wasafi Classic Baby, WCB kama lebo na pia vile vile kama kampuni inakuwa na mafanikio makubwa kiasi kile ambacho wewe unaona. So ni kwamba mmoja kati ya mameneja wa WCB, yani Wasafi Classic Baby, ambayo iko chini ya Diamond Platnumz kama CEO, hapa tunamzungumzia Hamisi Shabani almaarufu kama Babu Tale, ni kwamba amesema kwamba kampuni hiyo ya Wasafi imejenga misingi imara, ndio maana inaendelea kujisimamia bila kutetereka na kuendelea kuibua vipaji vya wasanii. Babu Tale ni kwamba amesema hayo siku ya Jumatatu Oktoba 21, 2019 wakati wa uzinduzi wa kundi la michezo wakati wa uzinduzi wa kipindi cha michezo cha Sports Bar Arena, ambacho hicho kipindi bwana ndicho kile ambacho kilikuwa na introduction fulani hivi classic sana, ambapo baadhi ya waandishi ya mapresenter wa kipindi hicho kama vile Maulid Baraka wa Kitenge, yeye aliingia pale kwa mbwembwe za kufa mtu, yani mbwembwe fulani hivi za ajabu, alipanda helicopter. So kitu kilichotokea bwana ni kwamba katika uzinduzi huo ndipo hapo Babu Tale akafunguka mambo hayo, na pia vile vile kipindi hicho cha Sports Arena ni kwamba kitakuwa kinawakutanisha watangazaji mashuhuri watano wa michezo akiwemo Edo Kumwembe, Maulid Baraka wa Kitenge, Abu Bakari Mkude, mwandishi Suleiman na Ahmed Abdallah. Naam, amesema kwamba akiwa kama meneja wa kwanza alihakikisha kwamba kampuni hiyo inajenga uimara katika shughuli zake, na tangu kuanzia upande wa muziki, wamefanikiwa kuanzisha kampuni na kusimamia wasanii, kurekodi video na shughuli nyingine kibao. Babu Tale amesikika akisema kwamba tuna mipango iliyothabiti katika kuhakikisha jambo lolote tunalolifanya linafuata taratibu. Kujipanga ndiyo siri ya mafanikio siku zote. Amesema hayo Babu Tale. Babu Tale ni kwamba amesema kwamba licha ya shughuli za kimuziki, kampuni hiyo inazidi kukua na sasa hivi inaingia kimataifa baada ya kufungua redio na televisheni ambayo inatarajiwa kuanza kuonekana duniani kupitia DSTV. Babu Tale aliendelea kwa kusema kwamba siku zote mafanikio hayajawahi kufanya Babu Tale amesema kwamba siku zote mafanikio hayajawahi kutufanya tubweteke wala kuvimba vichwa. Jana Diamond kapata tuzo, Rayvanny amepata pia tuzo ya mwanamuziki bora Afrika, lakini hii inatufanya tuongeze, tusonge mbele zaidi, tusiridhike na mafanikio tunayoyapata. Hayo yalikuwa ni maneno ya Babu Tale akiwa anafunguka vitu fulani hivi exclusive sana kuhusiana na mafanikio ya kampuni ya WCB Wasafi Classic Baby. So tukio hilo ni kwamba limehudhuriwa na watu wengi sana mashuhuri kupitia katika mpira wa miguu nchini, akiwepo mgeni rasmi waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. So hizo ni update mbili ambazo nataka nikuletee kwa siku hii ya leo, na pia vile vile basi kama unapenda zaidi kufuatilia vitu kama hivi bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Tutakuwa tukikusogezea hapa update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, ufunguzi wa hapa na pale. Hakikisha tu unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili twende pamoja. That's it. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana kwenye Instagram, unaweza ukanifollow, na pia vile vile basi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.